Zoezi la kuhesabu kura linaendelea nchini Uganda siku moja baada ya uchaguzi mkuu. Matokeo ya awali ya uchaguzi nchini humo bado yamemuweka mbele Rais Yoweri Museveni, huku akifuatiwa kwa mbali na mpinzani wake Robert Kyagulanyi maarufu Bobi Wine, ambaye tayari amekataa matokeo hayo.
I am very confident that we defeated the dictator.
Kulingana na matokeo ya awali yaliyotolewa na tume ya uchaguzi, Museveni mpaka sasa amepata asilimia 65 na Bobi Wine anazo asilimia 27 ya kura. Matokeo kamili yanatarajiwa kesho Jumamosi.
I am very confident that we defeated the dictator by far.
Bobi Wine, mwanamuziki ambaye aligeukia siasa, amesema uchaguzi huo uligubikwa na udanganyifu.
I call upon all Ugandans.
Bobi Wine amewaelezea waandishi habari hii leo kwamba chochote kinachotangazwa ni batili, na wakati makazi yake yakizingirwa na polisi. Umoja wa Afrika ndiyo taasisi pekee ya kigeni ambayo imetuma waangalizi, likiwemo kundi la waangalizi wanawake. Siku ya Jumatano, Marekani ambayo ni mfadhili mkuu wa Uganda ilitangaza kusitisha ujumbe wake wa waangalizi baada ya wajumbe wake wengi kunyimwa vibali vya kufuatilia uchaguzi.
They shout, make noise. So that's why you get tear gas.